Oliva ameenda wapi?
Oliva aliniaga anaenda dukani mara moja, ila alisema atachelewa kurudi.
Kwa hiyo majibu kamili aliniambia ngoja atoke kazini ndio atanipa majibu kamili zaidi. Ila nimemwelezea.
Salama Safi.
Salama vipi? Kwema.
Kwema.
Yaani nikiona shida nikija kukuomba wewe unaniruka. Shida nini babu? Mirusho tu. Sasa unavuta fegi hapo babu, kuligesha buku mbili tizi.
Alafu sikia baba mtu nikuulize swali. Hivi tunauziana au?
Ah, uongo. Yaani babu una madeni yangu kibao babu. Shida nini?
Hii?
Eh.
Wewe chula vipi wewe?
Ah babu, acha babu wewe ubadi babu.
Kampongo. Kampongo eh.
Ooh, nana. Oh, mama.
Kampongo. Kampongo eh.
Hakuna mapambano
Mbona kama baba ananiita?
hakuna mapigano yanayobembelezana.
Ah, ngoja niende. Mbona baba hayupo? Ameenda wapi tena? Au atakuwa ameenda vilabuni?
Maisha yana usawa, bado napambanaga kwa jalala.
Da! Na mimi nije niende mjini kwa kakaangu Kadalaja.
Ona na na na, eji nayo inasonga kwa spidi. Oh, nana, oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana. Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jalala. Ona na na na, eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta. Eji nayo inasonga.
Au shida nini mwanangu?
Samahani ndugu yangu.
Samani.
Mambo mengi jamani.
Mimi akili mjini hapa mwanangu.
Hakuna mapambano yanayofurahisha.
Dada mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Oliva.
Naitwa Oliva. Ah, kuna kipindi fulani niliwahi kukuona pale hivi unashuka kwenye ice. Sijui ni wewe, sijui nakufananisha.
Amna, ulinifananisha.
Hapana, ndo wewe. Basi tuachane nayo basi.
Umenifananisha?
Mimi naitwa Joabi. Nilikuwa naomba basi namba zako kama utojali.
Sina simu.
Na simu na umeshikilia dada, mbona?
Sio yangu.
Una simu na hiyo?
Sio yangu.
Ni ya nani?
Ya mama.
Chukua basi namba zangu tutawasiliana. Tutatumia hiyo simu ya mama au? Ah, basi chukua hii hapa. Mimi nakupatia hii afu nitakutumia nyingine.
Kwa hiyo
Utanitafuta namba yangu iko humo nimeisave. Joabi, sawa? Ikifika utanipigia mimi nitapokea kule, sawa? Alafu tutawasiliana. Sawa.
Nana, oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana. Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jalala, ona na na na. Eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta. Eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta. Vyeta.
Kwema?
Kwema tu.
Shida nini? Mbona kwema kama kinyonge sana? Alafu nahisi sio mara ya kwanza kukuona. Na kipindi fulani wewe kutana naye pale juu. Kama unakumbuka. Tuligongana vikumbo hivi. Sijui ni wewe. Maana nakumbuka nguo. Nahisi itakuwa ni wewe. Unakumbuka hiyo siku?
Inawezekana.
Na wewe unaitwa nani kwani?
Mimi naitwa Kadalaja.
Kadalaja. Kadalaja, maana Kadalaja ni Msukuma wewe?
Mimi Msukuma.
Mwenyeji wapi?
Mimi mwenyeji wa Kahama.
Oh. Maana Kadalaja ni nini? Kadalaja ni nini?
Jamangu ni story ndefu.
Unaweza kaniambia labda pengine nakusaidia, maana kwenye haya maisha mwanangu ni kusaidiana tu. Maana leo unaweza kuwa na shida wewe nisikusaidie, kesho shida ikanikuta mimi, msaada wangu kawa ni wewe. Kwa naomba niambie labda naweza kusaidia.
Nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Cherehani.
Ah.
Baada ya kupata mwanamke, rafiki yangu akawa amenifukuza.
Ndio.
Akaniambia hatuwezi kukaa sehemu mbili, sehemu moja mke na watu watatu. Kwa mimi nikawa sina sehemu pa kwenda.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kahama.
Kahama. Na huku ulifika fikaje?
Nilikuja natafuta kazi. Kutoka kijijini, ikabidi kama niende Mwanza kutafuta kazi.
Sawa.
Ndio nikafikia kwa yule rafiki yangu huyo. Tumetokana kijiji kimoja kabisa huko.
Wow. Kwa hiyo ulikuja kwa location kwamba unakuja kuona kufanya kazi au kutafuta kazi alafu unafikia kwake?
Hapana. Nilikuja tu labda niseme nilikuja. Ndio bahati nzuri nikaa nimeona na jamaa.
Ah, yaani ulikuja bila taarifa kiufupi.
Kuja tu kama kutafuta kazi mjini.
Sawa.
Ndio nikakutana na rafiki yangu huyo tuliosoma naye shule moja kwa kijijini. Ndio nikawa nimekaa naye pale, akanitafutia na kazi ya kufanya. Kaja kuambia tafuta kazi ya ulinzi.
Sawa.
Lakini baada ya asubuhi akaniambia, akanifukuza, akaniambia hatutaweza kukaa sehemu moja watu wawili watatu. Mimi na shemeji yako, ikabidi tu nitoke tu nielekee sehemu yoyote ile.
Da. Na jana ulilala wapi?
Jana nilikuwa kazini. Maana kuna kazi alinitafutia kazi ya ulinzi ya usiku.
Sasa pale kuna shift za asubuhi, kuna za shift za sana sana za mchana mpaka jioni, kuna shift zingine za usiku.
Sawa.
Sasa kama ile asubuhi ukiwa hauna pa kwenda ndio kama hivyo yani. Sasa hivi ndio nimekaa hapa hivi, ila sina pa kwenda kiujumla.
Na umekula?
Bado sijala.
Sasa pole sana. Unajua hizo ni changamoto tu ndogo ndogo za maisha, sawa?
Sawa.
Na wewe ni mwanaume, kaza. Na usiku labda una sehemu ya kulala?
Kiujumla sina pa kulala, labda sana sana labda nipate shift ya kulala kazini pale napolifanya kazi ya ulinzi pale, lakini sana sana sina sehemu husika, sina sehemu ya kulala kiujumla.
Sasa pole sana.
Ya shida.
Basi mimi nitakusaidia kwa hizi siku mbili tatu hizi, ukiwa unatafuta sehemu ya kwenda, maana hata mimi na mambo mengi, kuna ratiba nazo nyingi. Baada ya hizi siku mbili tatu kuna sehemu natakiwa niende. Kwa hiyo nitakusaidia kwa hizi siku mbili tatu ambazo zitakazokuwepo, ukuta unaangalia sehemu ya kwenda kama mwanaume mwenzangu. Sawa?
Da, haina shida.
Sawa bana, twende basi kupata hata chakula hapo mbele kidogo, maana naona.
Ooh, nana, oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana.
Ndofe, uliambia unaitwa nani?
Ndio. Kadaraja mama.
Kadaraja.
Ndio.
Sasa sisi tunataka kuondoka kwenda mjini, mimi na Oliver.
Sawa.
Naomba nikupe maagizo kidogo.
Sawa mama.
Sasa mipaka yetu ni pale. Na sisi tunapoondoka hapa, maua haya ya bei na watoto sana wanapenda kucheza mazingira haya. Na kwa hiyo ninapoondoka naomba uangalie mazingira haya, wasichezee wakavunja maua. Na hapa pia kuna siku moja tumekuta watoto wanataka kuvunja.
Sawa.
Kwa hiyo uwe makini wasivunje.
Sawa mama.
Naomba uangalie mazingira yawe vizuri, na maana usiondoke getini, baba anaweza kutoka kazini muda wowote.
Sawa mama.
Na akikuta upo na ndio umeanza kazi, itakuwa ni kitu kingine.
Haina shida mamangu.
Kwa hiyo uwe makini.
Haya.
Na pale mipaka yetu imefikia pale.
Ile la mwisho lile. Sawa.
Kwa hiyo uwe tu makini.
Haya mama.
Oliver, twende.
Sawa.
Ooh, nana, oh mama.
Hodi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu tupo.
Habari?
Salama, kwema.
Kwema.
Karibu tupo.
Asante, samahani. Na bango nimeliona hapa, nilikuwa naulizia utaratibu wenu wa utoaji wa mikopo ukoje.
Utaratibu wa hapa, kwanza kabisa nitakiwa uwe mjasiriamali, yaani mfanyabiashara.
Ndio.
Sijajua upande wako.
Mimi ni mfanyabiashara, nauza duka. Hapo kijiweni hapo. Pia nimejenga.
Oh.
Naishi kwangu kabisa.
Kama umejenga ni vizuri. Hapo nitakiwa tuwe na kitambulisho chako mwenyewe.
Ndio.
Pia nitakiwa uwe na mdhamini hata kama hajajenga, ila nitakiwa awe na kitambulisho.
Okay, hata cha kupigia kura au cha NIDA.
Kitambulisho cha mpiga kura kama hauna, kuna fomu ambayo nitakiwa uchukue, ambayo nitakiwa uende hadi kwa mwenyekiti.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti ataenda kuandikia, baada ya hapo nitakiwa irudishe hapa ukiwa wewe na huyo mdhamini wako.
Sawa sawa. Aha.
Eh.
Kwa hiyo nikishaichukua hiyo fomu nikaenda nayo kwa mwenyekiti, nikirudi hapa napata mkopo, si ndio?
Sasa baada ya saa kurudi ndio hayo mengine yote yataendelea.
Yataendelea. Ah, basi sawa.
Karibu sana.
Asante sana dada.
Haya, karibu.
Basi ngoja nikafanya utaratibu huo.
Haya, karibu sana tuko.
Ah, shukrani sana.
Haya, poa.
Ooh, nana, oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana. Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jalala, ona na na na.